Kelvin kifo kinamsogelea. Hii kauli ya Dennis kumwagiza kijana wake amwondoe Kelvin ipo kwenye majibu pacha. Je, kumwondoa kwa kampuni au kumwondoa uhai? Anyway, nitakunoa ubongo hapo mbele. Kwanza tuanze na hili hapa. Nimepata mashaka sana kuhusu usalama wa afya ya Mama Kendi. Huyu hawezi kuchukua muda mrefu, tunaweza kumpoteza. Unajua dhumuni lake la kutaka kunywa dawa halafu chakula hataki kula? Hii tafsiri yake ni kwamba anataka dawa zimtawale, akose unafuu, zimwelemee kwenye mwili akufe. Au kwa Kiswahili sanifu tunaita mbinu za kujiua kwa kutumia sababu onekana. Je, dawa zinawezaje kufanya kazi ingawa hupati chakula? Wale seli wa kupambana na magonjwa wanawezaje kupambana na vimelea vya maradhi ingawa hukuli msosi unakunywa dawa? Kibaya zaidi, Loveness na Kelvin hakuna maelewano. Kelvin hataki kujua lolote kuhusu Loveness, hivyo hata kama akijuza kuhusu hali ya Mama Kendi hawezi kuchukulia manani, na ndipo Mama Kendi hali yake itazidi kudhoofu na kupoteza dunia. Then Dennis na huyu mtu wake wa hisa wamepanga kumfahamu aliyehusika na mchakato wa Kelvin kuipata kampuni, ila tatizo ni kauli yake, kwa maana kauli ya Kelvin kuondolewa punde baada ya mshirika wa mchakato wa kampuni kutua mikononi mwa mpelelezi kupatikana, yaani yule mtu ambaye alihusika katika njama za kuirejesha kampuni mikononi mwa Kelvin mbali na Latifa, si ndivyo? Sasa neno kumuondoa lipo kwenye mambo mawili. Moja, kumuondoa kwenye kampuni na umiliki ukawa ni wa Dennis. Pili, kumuondoa uhai ili Dennis arithi kampuni kiurahisi sana, na kuzingatia Kelvin hataki kumshirikisha Loveness kwenye kila hatua. Hii ni mbaya sana, atajuta. Hivyo tuyangoje hayo kwenye episode ijayo, hakika kumenoga asikwambie mtu. Wakati huo ni kipi ambacho kitaenda kumpata huyo msharika wa Kelvin katika kuirejesha kampuni mbali na Latifa? Na ni nani atakayebainika kuwa ndiye aliyemsaidia kuirudisha kampuni punde mpelelezi akianza kazi? I mean mpelelezi wa Dennis. Hapa kuna watu watatu watakaoingizwa kwenye black book, yani kitabu cheusi. Wa kwanza ni Boniface. Huyu anaweza kunaswa na mpelelezi wa Dennis na kufanywa tukio baya kwa kuwa yuko karibu na Kelvin, si ndivyo? Pili ni OT. Huyu naye kama akinaswa hatimaye akafinywa na vijiko, anaweza kusanuka namna mipango ilivyokuwa, kisha Kelvin akawa matatani sana. Mtu wa tatu ni mwanasheria. Huyu kuna mawili, aidha kudakwa baada ya OT kunaswa na kumtaja au kuto kunaswa. Sasa chemsha ubongo, nani yupo hatarini kunaswa na mpelelezi wa Dennis? Na Kelvin anaenda kufanyiwa nini baada ya mpelelezi wa Dennis kupewa oda kwamba huyo unabidi umuondoe? Wakati huo unapaswa kuwa makini na mambo yafuatayo. Moja, kipindi Kelvin anazungumza na Boniface kwa gari, Bon kamtania Kelvin kuwa angalia usije kujipa umwamba kwa kumwamini au kwa kuamini kuwa Loveness atakosa kuchepuka kisa humjali. Then wakacheka, si ndivyo? Sijanukuu kama ilivyo, ila nimetumia indirect quotation ili usiwe mbali na uhondo. Sasa kwa namna Loveness anachukiwa na Kelvin, na kiuhalisia wanawake wanalijua hili, yani mwanaume asipompa kea mwanamke wala kutokumpa muda wa kuketi naye, basi usishangae kuona mwanamke huyo kaenda kwa mwanaume mwingine. Hiyo ni kawaida sana na inafahamika, si ndivyo? Hivyo nina mashaka na hili, na ni mara ya pili naongea kuwa Loveness lazima atakuja kuchepuka ili kuwa na mfariji. Huu bize wa Kelvin na kampuni ni pengo zuri la Loveness kutafunwa na mwanaume mwingine ama kutafutwa na mwanaume mwingine kisha akakubali kwa sababu anaona Kelvin hatimizi haja ya maisha yake. Jambo la pili, katika yale niliyokuomba unukuu, Amos ametokea kumwamini Tina na kuomba kumsaidia, ila sina hakika kama Amos atamsaidia Tina. Hapo lazima aepe na pesa za mauzo mpaka Tina akili zimkae sawa, nywele ziwashe azikune mpaka zinyonyoke. Haitoshi, mzee Gamba Kapuku anaumwa and nafikiri anaumwa heart attack. Yes, na muda huo pesa ya matibabu sidhani kama wataipata, hivyo huenda hali yake ikaja kuwa dhaifu sana huko mbele. Nimeanza kumwonea huruma, lakini lazima kimtafune. Perfect. Hii ni Kibox Media na Utatimotha Fimbo, and video hii itakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series.
Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events, yani matukio ambayo yanavutia na kuhamasisha, yes, ambayo yapo ndani ya hii series. Tatu, ikiwezekana video hii itakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, lakini usiwaze. Timothy mnoa ubongo wako, nipo hapa, nitakunoa ubongo vizuri na kuusafisha, kisha ukae sawa bila kupoteza muda. Na sasa twende kazi. Miongoni mwa mambo yaliyoniumiza ni Loveness kuonwa kama si mchumba sahihi wa Kelvin. Hakika nimeumia mno, kwani majibu ambayo Kelvin kamjibu Loveness yani yananiuma sana wakiwa pale sebuleni. Labda kwa kuwa Boniface amezungumza na Kelvin kisha kumweleza kwamba anaweza kukaa kitako ama kuketi kitako na Loveness, kisha wakawekana sawa. Haitoshi hii kauli ya Kelvin kumkataza Boniface kufika nyumbani hapo kila siku. Sawa, ana haki ya kumkataza, ila nadhani ana wasiwasi kuwa Boniface anaweza kumuibia mke wake mtarajiwa. Yes, hili nalo pia linawezekana kuwa ni jambo zito. Anyway, staili ambayo imetumika kumjuza Boniface ilikuwa ni staili ya ukali kiasi fulani, yani kumfokea kwamba sitamani kuona kila siku nakuja hapa, sio fair, sio eh? Nikafurahi pia kuona mzee Gamba alikuwa anajiweka kwa tabia za wizi wa fedha kwenye begi la mwanaye kwa kupekua na kuangalia je kuna pesa gani humu ndani, kisha akaona buku ya mihogo na kachori tu. Na kipindi wanaonekana wakiamka, hakika nimefurahi sana, kazi wanayo mpaka mbavu zinyofoke. Na kuzingatia afya ya mzee Gamba inaenda kuwa mbaya, atajiju akome. Finally, nipo na questions kadhaa. Moja, kuondolewa kwa Kelvin kwa mujibu wa maagizo aliyopewa huyo rafiki wa Dennis ama mpelelezi wa Dennis ni kuondolewa kupi? Kwa kampuni au kifo? Pili, unadhani Tina ataletewa pesa kweli na Amos punde baada ya Amos kuuza hivyo vitu ambavyo amepewa? Sina hakika. Tatu, hali ya Mama Kendi unaitazama ukiwa wapi na unaona uzima wa afya ama umauti? Nne, ni nani atanaswa na mpelelezi wa Dennis? Yaani kwa maana ya kwamba huyu rafiki yake wa hisa na kudungwa kichapo kizito. Je, ni mwanasheria atakayenaswa? Ni OT au ni Boniface? Kwa leo inatosha, tutakutana kwenye kipindi kijacho cha series profile analysis. Bangua ubongo na haya maswali, kisha drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.